Donald Trump, rais wa Marekani, amemwonya mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuelekea mkutano wa Ijumaa huko Alaska. Rais huyo wa Marekani ametishia kuchukua hatua kali dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa hatokubali kumaliza vita huko nchini Ukraine. Rais wa Marekani Bwana Trump ametishia kuchukua hatua kali dhidi ya rais huyo wa Urusi Bwana Putin, na ni kile alichokitaja kwamba mpango wake mkubwa ni katika kumaliza vita nchini Ukraine. Amesema Putin anapaswa kujiandaa kwa hilo ikiwa mazungumzo kati yao katika mkutano uliopangwa kufanyika siku ya Ijumaa katika jimbo la Alaska hayatozaa matunda. Kadhalika, taarifa zinaeleza kwamba Ukraine, Ulaya na Trump wameungana kabla ya mkutano wa Putin. Kiongozi huyo wa Marekani kwa mara nyingine tena amependekeza juu ya uwezekano wa kuwakutanisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin baada ya mazungumzo huko Alaska. Hata hivyo, amesema anasubiri kuona jinsi mkutano wake na Putin utakavyomalizika, kwani huenda kusiwe na mkutano mwingine. Trump anapanga kukutana na Putin jimboni Alaska nchini Marekani kusaka suluhu ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vimedumu kwa takribani miaka mitatu nusu. Moja kati ya jambo ambalo wengi sasa wanalitazama ni baada ya mkutano uliowakutanisha Ukraine, nchi za Ulaya pamoja na Donald Trump kabla ya mkutano huu ambao umepangwa kati ya Bwana Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Viongozi hao wa Ulaya walikuwa na mazungumzo na Rais Trump wa Marekani, na ilikuwa ni siku ya jana kusawazisha mitazamo na misimamo kuelekea mkutano unaosubiriwa kwa shauku kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema Ukraine, washirika wake wa Ulaya na rais wa Marekani Donald Trump wamekuwa na mwelekeo wa pamoja kabla ya mkutano uliopangwa kufanyika kati ya Rais Trump na rais wa Urusi. Kiongozi huyo wa Ujerumani ameeleza kuwa kuna ulazima wa kulindwa kwa maslahi ya msingi ya usalama wa Ulaya na Ukraine katika mazungumzo hayo ya Alaska. Zaidi ameelezea vipengele muhimu katika upatikanaji wa makubaliano ya amani na Urusi. Tumeweka wazi mambo mbalimbali kwa ajili ya mazungumzo hayo. Tumesema wazi kwamba Ukraine lazima iwe mezani mara tu vikao vya ufuatiliaji vitakavyofanyika. Tunataka mazungumzo yaendelee kwa utaratibu unaofaa. Usitishaji mapigano lazima uwe kipaumbele. Ukraine iko tayari kujadiliana juu ya masuala ya maendeleo na kimaeneo. Hata hivyo, kile kinachoitwa njia ya mawasiliano iwe ndio mahala pa kuanzia, na utambuzi na ukaliaji wa Urusi hauwezi kujadiliwa. Kanuni ya kwamba mipaka haiwezi kubadilishwa kwa nguvu lazima iendelee kutumika, anasema Merz. Hii ni baada ya Zelensky kusema kwamba hayupo tayari kutoa hata unyayo katika ardhi ya wa Ukraine kuwa sehemu ya Urusi. Merz, Zelensky na baadhi ya viongozi wa Ulaya walifanya mazungumzo kwa njia ya video na Donald Trump na makamu wake wa rais JD Vance kuhusu mkutano wa Ijumaa ambao unasubiriwa kwa shauku kubwa katika kutafuta mwafaka wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Mazungumzo hayo yalipangwa kwa muda mfupi na Kansela Merz, huku Zelensky akisafiri hadi mjini Berlin kuhudhuria moja kwa moja mazungumzo hayo. Kabla ya mazungumzo na Trump, Zelensky alijiunga na mkutano wa awali pia kwa njia ya video kati ya viongozi wa Ulaya ambao ulijumuisha viongozi kutoka Ufaransa, Uingereza, Italia, Poland na Finland pamoja na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Antonio Costa na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte. Hata hivyo, Zelensky amewaeleza viongozi wa Ulaya kwamba Rais Putin haonyeshi nia ya kweli kuhusu kumaliza vita vya Ukraine, akiongeza kuwa Putin anajaribu kuonyesha kuwa Urusi ina uwezo wa kuidhibiti Ukraine nzima na kupuuzia vikwazo kana kwamba havifanyi kazi na havina tija, jambo ambalo Zelensky amedai kuwa si kweli, kwani vikwazo hivyo vinaathiri uchumi wa Moscow. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile ambacho kinaendelea wakati huu ambapo rais wa Marekani Donald Trump hata kabla ya mkutano kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa tahadhari kwa rais huyo wa Urusi kwamba akikataa kumaliza vita basi jambo kubwa litafanyika. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia The World News.